Katika mfululizo wa darasa letu, darasa ambalo tumelifanya April, tulianza tarehe 1. Leo hii tumefika wiki la tatu ambalo tunaangalia jinsi ya kukabiliana na magonjwa ya kuku. Sasa kwenye hii mada, bila kupoteza muda, nadhani nimekwisha kutoa hizi mada. Zipo kama mada 6 hivi ambazo tutazijadili kuanzia leo Jumanne mpaka Jumapili, tutakuwa tumekwisha kumaliza hili darasa, na nimeweka ratiba hapo ya hizi pati zote za mada. Sasa leo hii tupo na ujenzi wa banda ili kuzuia magonjwa na pia tutazungumzia na usafi. Sasa magonjwa kwa asilimia kubwa sana huwa pia yanasababishwa na namna ambavyo umejenga banda lako, pia na usafi, namna ambavyo unafanya usafi kwa bandani kwako. Kwa lugha nyepesi, kama umewahi kusikia sehemu watu wanazungumzia hii mada, huwa wanasema biosecurity. Biosecurity ni njia sahihi ambayo, hatua sahihi ambazo utazichukua ili kuweza kuwazuia kuku wako wasipatwe na magonjwa. Sasa tunaanza kwanza na ujenzi wa banda, namna ambavyo utajenga banda lako. Kwanza kabisa banda lako linapaswa pawe pana uzingatie idadi ya kuku bandani. Usije ukajenga banda dogo, bila ya kuzingatia idadi ya kuku. Nadhani wakati tunafundisha mada ya vifaranga tulitaja square mita moja ya square mita moja, kama huku kuna mita 1 na huku kuna mita 1, vifaranga wa idadi gani watakaa? Vifaranga wa idadi gani watakaa? Na vifaranga ambavyo wanazidi kuongezeka, basi ndivyo ambavyo wanazidi kuhitaji nafasi kubwa zaidi. Kuku mkubwa kabisa kwa square mita 1 wanahitajika wakae kuku walau 8, walau kuku 8 wakae kwenye square mita 1. Sasa kwa wale wafugaji wakubwa, basi inatakiwa ujitahidi kutenganisha kama una zaidi ya mabanda, una zaidi ya banda moja, labda hili la kwanza, hili la pili, kati ya haya mabanda pawepo walau pana mita 30. Uzingatie umbali wa mita 30 kati ya banda moja na banda jingine, hapa katikati pawe pana mita 30. Na kama ni mfugaji mdogo, basi jitahidi sana kutenganisha kuku wa rika tofauti. Hii ni changamoto moja kubwa sana kwa wafugaji. Wanachanganya kuku. Unakutana na hii kesi ya kwamba mtu kuku wake wa miezi mitatu amewaweka kwenye banda moja na kuku ambao vifaranga ameweka kwenye banda moja. Tegemee kwamba hao kuku wa miezi mitatu wanakuwaga ni keria wa magonjwa ambayo yakienda kwa kifaranga, kuna uwezekano mkubwa sana huyu kifaranga akapata magonjwa, akapata yale magonjwa na yakaonekana. Kwa hiyo jitahidi sana kutenganisha vifaranga. Ndio maana kwa mfano sisi KingoFarm tuna mabanda. Mtaji wa kuku ni mabanda. Unapaswa ukiwa mfugaji ufikirie sana kujenga mabanda. Uwe na mabanda mengi ambayo yatakufanya uwatenganishe kuku wako wa rika tofauti tofauti. Na pia kudhibiti ndege na wanyama wasiingie bandani. Usitengeneze sehemu ambapo banda lako litaruhusu labda ndege wengine wanakuja wanaingia ndani ya banda, wanyama pia. Kwa mfano mtu unakuta mbuzi wanaingia hadi, ni mfugaji anafuga hadi mbuzi, mbuzi wanapata access ya kuingia hata bandani. Hiyo itapelekea magonjwa kwa wale ambao tunafuga mifugo ya aina tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna sehemu huwa wanasema kwamba inatakiwa ufugaji wa bata na kuku utenganishwe, lakini kwa mfano sisi KingoFarm tunafuga vyote kwa pamoja. Kuna namna ambayo tunatumia. Uzuri wa hawa kuku, kama ukifuga pamoja, ukifuga bata na bata ukawafuga pamoja na kuku, unapaswa kwanza hawa bata uanze nao wakiwa vifaranga, uwape chanjo zote, tiba zote, uwape tiba vizuri kabisa, na tiba, kila tiba utakayompa kuku na huyu bata umpe kwa mazingira kama hayo hapo. Pia una sehemu ya kuingilia bandani. Ni muhimu sana hichi kitu, japo wafugaji wengi wadogo huwa kitu kama hiki ukioni. Kwa mfano banda hili hapa, hapa mlango hapa, basi uweke kibox fulani tunaita disinfectant. Unaweka kama maji, kama umewahi ona kama maji fulani, mtu kabla ya kuingia bandani anaenda anaweka hapa miguu yake, kisha anaingia bandani na kujitibia. Kuzingatia pia mambo kama vile labda kama una mifugo mingi, unakuta mtu umetoka kwenye banda la kuku moja kwa moja, umetoka kwenye banda labda unafuga ng'ombe, umetoka kwenye ng'ombe moja kwa moja unaingia kwenye kuku, hapo unakuwa unahatarisha usalama wa kuku. Pia jambo jingine ambalo unapojenga banda lako, jitahidi sana sana kuweka madirisha makubwa. Kama huu ni ukuta, basi walau dirisha liwe kubwa ili hewa iweze kuingia. Pia banda lako liwe lina sehemu ya kutolea hewa. Kwa mfano huku labda hapa ni mbele na huku ni nyuma, basi kama hewa inaingia hapa, basi ipate kutoka huku nyuma. Pia usijenge banda kwa sehemu ambayo inakuwa na upepo mkali. Mambo mengi kama haya nadhani tumeongea kwenye video zilizopita, ndio maana ninaenda haraka. Usijenge banda sehemu ambapo panakuwa pana upepo mkali, unapelekea kuku wako kupata magonjwa. Jambo jingine ambalo watu wengi huwa hawalizungumzii, usijenge banda karibu na sehemu yenye kelele nyingi, sababu utawapelekea kuku wako kuwa wanapata stress mara kwa mara, wanakuwa wanapata stress mara kwa mara. Kwa mfano, kuna mtu unakuta na mashine ya kukoboa hapa, nyuma yake hapo hapo na banda la kuku. Sasa kuku hawapendi kelele, kuku wanapenda mazingira yaliyotulia sana, hawapendi kelele. Au muda mwingine unakuta umejenga banda, labda bati moja limetoka, ukija upepo unalifunua bati linakuwa linapiga kelele, ile inawafanya kuku wawe na stress. Usipende sana sana kuwapa kuku wako stress kwa sababu wanaweza wakapata magonjwa, wakapata mstuko alafu ukawapoteza kuku wako. Jambo jingine ambalo ni la msingi pia kwa ufupi kabisa litaweza lizuie magonjwa, uzuie magonjwa kama nilivyosema, kwa hii tunaita biosecurity. Jambo jingine la msingi hapa ni usafi. Huu usafi tunazungumzia, tukizungumzia usafi tunazungumzia wa vyombo, tunazungumzia usafi wa banda na mazingira yake kuzunguka. Kwa mfano vyombo vya maji hakikisha unaviosha kwa sabuni walau mara moja kwa siku, walau mara moja kwa siku unaviosha vyombo vyako walau mara moja kwa siku. Kuna ugonjwa fulani wa matumbo waga unasababishwaga na vyombo. Mtu vyombo anaviosha alafu tu unakuwa unaosha vyombo, lakini vyombo kwa mfano yale manani ya chakula ya maji yanakaga hivi hivi, huku chini ndio kunakuwa kumefunga, afu hapa panakuwa ndio pana maji yanakaa hapo. Sasa ukifungua hili chemli la juu hili, ukilifungua hivi hivi, hili ambalo lina hili hapa nadhani mnalijua mnaoweka maji humu pembeni humu, ukimgusa humu pembeni humu unakuta kuna vitu fulani kama vinateleza hivi humu pembeni, unakuta kuna kama ukoka fulani hivi umetengenezwa humu. Ile ni hatari sana kwa kuku. Hakikisha unapoosha vyombo vyako ukiangalia hata ndani vinakuwa visafi, hata ukivinusa unakuta havinukii kama vile vina maji yameozea. Pia maeneo ya kuzunguka banda hakikisha unayafyeka vizuri kabisa, unayafyeka na yanakuwa masafi. Pia unaweza ukapanda majani mafupi maeneo ya kuzunguka banda lako ili kuzuia vumbi Kuingia sana bandani, vitu kama hivyo hapo. Kwa mfano kuku wako wamekufa, wakifa kuku wako hakikisha unawazika kuku wako, usiwaache bandani. Ukiingia bandani unakuta muda mwingine banda linanuka, watoe. Yani banda la kuku inapaswa ukiingia mle ndani hata mwenyewe unao uwezo wa kukaa mle ndani. Ukiona mwenyewe unalikimbia banda lako la kuku, ukiingia ndani mwenyewe unabana pua, unaona ni chafu, basi ujue hilo pia kwa kuku haliwafai kabisa. Yaani wewe una uvumilivu wa kuvumilia banda la kuku kuliko kuku wenyewe. Kwa hiyo ukiona banda linanuka sana lisafishe, kwa sababu utakuwa unawatesa sana kuku wako. Pia kubadilisha matandiko, ndio hivyo kusafisha. Muda mwingine unakuta matandiko yamechafuka, banda linanuka sana. Kwa hiyo inatakiwa matandiko yale uwe unayabadilisha kwa wakati. Sasa somo letu la leo limeishia hapa. Kama una changamoto unaweza ukatuma meseji tukajua changamoto yako ili tuwekane sawa kwenye hii mada. Kuna vitu huenda hapa nimevitaja, lakini wewe ukiangalia kwenye mazingira yako havikizi, yani huwezi kuvifanya, basi tunaweza pia tukawasiliana ili tukupe plan B.